Hiyo siku uko na nafasi? Nikamwambia nimeomba nafasi boss, leo sitakuwa saluni.
Mm.
Akaniambia basi tutakutana,
Mm.
tukaenda tukaenjoy.
Mm.
Nikamwambia sawa, nitakuwa ready.
Mm.
Akanipigia simu akanitumia hadi transport, akaniambia usitumie pesa yako, utakuja.
Mm. Mm.
Mimi ndio nitashughulikia kila kitu.
Mm. Mm.
Sasa mimi nikapanda bike tukaenda, akanipea direction, tukafika, akalipa mtu wa bike pesa, tukaingia kwa nyumba.
Mm. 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 Mm.
Venye tuliingia kwa nyumba nilikuta mama mwingine hapo hivi mnono na kijana mwingine ako na matatu.
Mm.
Ako na matatu, alikuwa amevaa vest.
Hebu nikuonyeshe hawa wawili uniambie. Kuna kijana, oh, kijana wa matatu I think ni yule hata huyu ndio yule mwenye alikuwa na kure.
Eh, eh.
Ndio ulipata kwa hiyo nyumba. So na huyu mama ni unamjua huyu? Huyu mama ndiye alikuwa kwa hiyo room.
Nikimuona naweza mkumbuka, but hiyo siku sikumshika vizuri juu alikuwa amevaa sweta yenye iko na kofia amefunika hadi hapa hivi.
Mm. Mm. So labda letu unaweza mjua ni nani.
Eh.
Okay, endelea.
Sasa venye tuliingia kwa hiyo nyumba nikawasalimia, walikuwa hawaitiki vizuri sasa kama mtu mwenye ako sawa.
Mm. Mm.
Tukakaa, wakaniuliza, nikauliza huyu best yangu, nikamuuliza kwani hao ni marafiki zako?
Mm.
Akaniambia eh.
Mm.
Nikamwambia basi si uwaambie tujuane. Akaniambia tukimaliza kuenjoy ndio tutafanya nini, tutajuana.
Mm. Mm. Mm.
Akaniambia tukakaa hapo, tulikuwa tunaongea na yeye au wengine walikuwa wamenyamaza.
Mm. Mm.
Akaniambia wacha niende nikaendee soda na nini na mkate na vitu zingine, au wengine hawakunywi soda na mkate, wanakunywa pia na nini na pombe.
Mm. Mm. Huyo mama sasa, huyo mama mnono na huyo kijana watatu.
Eh, hawakunywi soda.
Mm.
Nikamwambia mi situmii hizo vitu, natumia soda na mkate.
Mm.
Akaniambia sawa, ngoja niende.
Mm.
Akaenda. Au wengine wamenyamaza tu. Mimi nikatulia, nikachukua simu yangu nikawa naangalia tu nafinya finya.
Mm.
Nikasubiri, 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 simuoni.
Mm.
Nikasubiri, nikaona, nikaangalia wengine tu wananiangalia.
Mm.
Walikuwa wananiangalia tu. Sasa nikashindwa mbona hao wananiangalia.
Mm.
Sasa na huyu ameendea hizo vitu na mbona simuoni.
Mm.
Sasa nikakaa, nikakaa, nikasema si nichukue simu nimpigie, sikuwa na credit.
Mm.
Nikaenda kumpigia reverse call haingii. Nikasema wacha niombe mkopo, ikabidi nimeomba mkopo.
Mm. Mm.
Kumpigia simu inalia, inalia, haichukui. Inalia, inalia, haichukui. Nikasema maybe ako kwa watu anaweza fanya nini, hawezi pokea simu.
Mm.
Tena nikaendelea kusubiri, nikaendelea kusubiri. Masaa nikaona masaa inaisha na mimi nafaa niende nirudi, niende nifanye kazi yangu, juu kesho nilikuwa naingia job.
Mm. Mm.
Nikakaa hapo nikakaa, ikabidi nimpigie, kumpigia tena iko mteja.
Mm.
Nikashindwa kwani shida ni nini.
Mm.
Ikabidi nimeuliza huyo mama aje, huyo mwenye alikuwa ameandaa hizo ako wapi soda, unaweza nisaidia simu yako tumpigie?
Mm.
Akanyamaza akaniangalia. Na huyo mwingine nikauliza kwani mbona mmenyamaza, nimewakosea ama?
Mm. Mara ya kwanza mlikuwa mnaongea ama mlikuwa mmenyamaziana tu hapo kwa?
Tumenyamaziana, mimi nilikuwa busy kwa simu. Sasa wao walikuwa wanaangaliana, wananiangalia.
Wao walikuwa wanaongea.
Wanaangaliana, wananiangalia. Mimi nilikuwa naangalia simu lakini nilikuwa nawaangalia.
Mm. Mm.
Walikuwa wanaangaliana, wananiangalia. Sasa nikashindwa shida ni nini.
Mm. Mm.
Sasa venye nilienda kunini kuwaomba simu nipige,
Mm.
wakaninyima.
Mm.
Nikamwambia si mnisaidie basi simu yenu nipige nisikie juu mimi nampigia hapokei na inaniambia iko mteja.
Mm.
Wakanyamaza, wakaangaliana, wakanyamaza.
Mm.
Nikasema wacha mimi nikaamka nikabeba bagi yangu, nikasema wacha nifanye nini, nitoke.
Mm.
Kwenda kutoka nikapata mlango imefungwa, imelokiwa.
Mm.
Sasa ni ile masaa yenye nawauliza key iko wapi, mbona mmelock mlango? Ule kijana mwenye ako na tattoo ndiye alitoa pistol.
Mm. So hapo kwa hiyo nyumba mlikuwa watu watatu tu.
Eh, tulibaki hapana.
Hakuna mtu mwingine alikuwa ndani. Mwanamke mnono,
Na huyo kijana wa tattoo na mimi.
huyo kijana watatu. Huyu wanaita handsome boy.
Eh.
Mm.
Mm.
Okay, endelea.
Sasa ndio huyo kijana alitoa pistol, nikamwambia kwani mbona umetoa pistol? Nimewakosea, mimi siwajui hamnijui.
Mm. Mm.
Nimewakosea, si mnifungulie mlango mimi niende kwa uzuri.
Mm. Mm.
Sawa, Wakaangaliana, hawakuwa wananijibu.
Mm. Mm.
Wakaangaliana. Huyo sasa ndio huyo mama alikuja akanigonga. Akaniambia unatuletea ujinga hapo, unatujua. Unatujua.
Mm.
Ndio nikauliza kwani nimefanya nini? Nimewakosea?
Mm.
Si mniambie kama nimewakosea. Basi mimi
Pole, usilie, pole. Acha kulia. Kaa strong unielezee.
nikamwambia mimi sijawakosea.
Mm.
Si mniambie kama nimewakosea basi mnataka nini kwangu?
Mm.
Huyo kijana akaniambia nyamaza ama nikupige hii pistol.
Mm.
Sasa mimi nikastuka, nikauliza, nikashindwa sasa nifanye nini?
Mm.
Simu wakaninyang'anya.
Mm.
Sasa nikauliza mbona mnaninyang'anya simu yangu na mimi hiyo ni simu nimeng'ang'ana peke yangu nimenunua.
Mm.
Wakaniambia nyamaza ama tukuue saa hii, tutakupiga risasi. Nikamwambia hakimu msiniue.
Mm.
Ikabidi sasa nimetulia, nimefanya nini? Wakaniambia rudi hapo, kwanza piga magoti chini, inua mikono. Sasa ikabidi nimeinua mikono.
So hii mambo yote ikiendelea bado ule rafiki yako hajarudi. Shani.
Hajarudi, walininyang'anya simu hata sikupata nafasi ya kumpigia nimuulize kwani ulienda wapi.
Ah. Ah, wenye walikuwa ndani sasa wakakunyang'anya simu.
Walininyang'anya simu yangu.
Ah.
Ikabidi wakaniambia piga magoti chini, inua mikono juu.
Mm.
Ikabidi nimepiga. Tukakaa hapo, huyo mwingine, huyo mama akaingia kwenda kwa room.
Mm.
Kwenda hivi kando, akachukua simu, akapiga.
Mm.
Akapiga, tena wakasongeana wakawa wanazungumza na huyo kijana watatu.
Mm.
Sasa wakati wanazungumza, mimi nimepiga ya magoti chini. Sasa nikashindwa nitafanya nini?
Mm.
Wameninyang'anya simu, siwezi pigia mtu yoyote, nitafanya aje?
Mm.
Wakaniambia usijaribu kupiga nduru. Ukijaribu kupiga nduru tunakupiga risasi saa hii ukufe.
Eh.
Sasa venye waliniambia hivyo mimi nikatulia kidogo kidogo, tena nikasikia mlango umebishwa.
Mm.
Mimi nikafurahi, nikasema rafiki yangu basi amekuja anisaidie.
Mm. Mm.